Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuko katika day 3 ya intermediary course yetu, tunaendelea. Leo tutakutana na Madd Aṣswilah. Madd Aṣswilah yenyewe moja kwa moja inazungumzia mad ambayo yenyewe inakaa baina ya maneno mawili, na utakuwa una option either ya kuvuta au kama hauvuti utakuwa utavuta haraka mbili kwa staili tofauti. Kama utavuta maana yake ni ile haraka nne, utatumia kile kigezo kama kule katika ile mad nyingine tuliyoangalia siku ya pili, ile secondary mad ambapo tulitumia vipi, na yenyewe itakuwa inatumika hukumu kama ile. Kwa hiyo huku utakuta kuna neno la kwanza alafu neno la pili, katikati hapa inatumika kuunganisha maneno mawili, na itakayokuwa inatumika ni ile i au nini au u, ndio ambayo itafanyaje, itatumika. Kwa hiyo yenyewe inakaa hapa. Bila kupoteza muda, twende katika tutorial ya pili tuweze kuangalia hukumu yake. Kama nilivyosema, utaivuta pale tu kama utaunganisha hayo maneno. Hukumu yake ni kwamba huwa utaivuta pale tu kama utaunganisha hayo maneno yako mawili, yaani hauweki nini, hauweki kituo katika kusoma kwako. Kwa kama utaweka kituo, maana yake itatumika ile hukumu nyingine ya kusimama. Kwa kama utaweza utakuwa unasonga mbele, maana yake ndio utafanyaje? Utaunganisha kwa kuvuta, na kuvuta kwake utakuja kuona hapo ni kwamba utavuta haraka mbili kama itakuwa hapa unasoma kwa kuunganisha. Kwa kama unaunganisha neno utasoma haraka mbili, lakini kama unakwenda taratibu maana yake utavuta zile haraka zako nne. Kwa mad as-silah, mfano hilo neno bihi li ghairi, naona bihi li ghairi, tunavuta haraka mbili ambao tulisema ni sekunde moja. Bihi li ghairi, unaona hapa imekaa katikati. Kwa hiyo unaweza kukuta u hapa au kukuta hiyo i, kwa hiyo haiko katika neno lolote. Hapa kuna neno la kwanza hili huku na neno la pili hili huku, kwa hiyo imekaa katikati. Hapo tunavuta haraka mbili, bihi li ghairi, bihi li ghairi, namna kama hivyo. Na kama tunakuwa tunanyoosha sasa, kama tunakuwa tunatokea kama mad ndefu, kumbuka hapa ni namna moja. Tumesema hii mad asila inatokea kwa namna mbili. Itatokea kama natural mad, ambayo katika natural mad unakumbuka tunavuta haraka ngapi? Haraka mbili. Ile mad al-asl tunavuta haraka mbili. Kwa hiyo itakapokuwa imekaa katikati, alafu huku kuna neno na huku kuna neno, alafu kuna kialama hiki either cha i au cha u, hizi mbili zikikaa ndio tunavuta haraka mbili. Kwa hiyo kama hapo bihi li ghairi, bihi li ghairi, bihi li ghairi, bihi li ghairi, tumevuta kama kawaida ile hukumu ya natural mad. Kwa mad asila imekaa katikati. Lakini huko sasa linking mad ni kwa ajili ya kulinki baina ya neno moja na jingine. Hapa inaweza kutokea kama mad ndefu. Mad ndefu kama mnakumbuka ni hii hapa. Sasa hii ikikaa pamoja na ile i au u zikikaa pamoja, basi hapo inatokea kama hukumu yake inatumika ile ya mad ndefu ambayo ni nini? Secondary mad. Na unavuta kwa haraka ngapi? Haraka nne. Mfano huu hapa tumeuweka. Kwa hiyo kama hapo umeona, hii ni natural mad imekaa hapa, ambapo hapo kuna nini? Ha, dhamma, u, hu. Naona? Lakini hapa kuna hii natural mad lakini imetokea pamoja na nini? Na hii linking mad ambapo ni hiyo nini? Asilah imekaa hapo. Na hapa kuna neno moja rabbuhu na ili huku aslim. Kwa hiyo hapo tutakaposoma huku tutatumia hukumu ya natural mad, hapa tutatumia hukumu ya nini? Asilah. Na hapo tutavuta haraka nne, huku tutavuta haraka ngapi? Haraka mbili kama kawaida. Kwa hiyo tusome pamoja. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Idh qala lahu rabbuhu aslim.
Idh qala lahu rabbuhu aslim. Kwa hiyo hivyo hapa umevuta haraka mbili, huku umevuta haraka ngapi? Haraka nne. Haraka mbili tulisema sekunde moja. Idh qala lahu rabbuhu, unaona aslim, namna kama hivyo. Jazakumullahu khair wa ba'da alkhair. Kwa mazoezi zaidi unaweza ukapiga kurasa yoyote picha alafu ukatuma katika ile WhatsApp namba yetu kule, alafu moja kwa moja utasoma, utatuma audio, utasoma, utaangalia katika kusahihisha kama utakuwa umepatia au vipi. Itakuwa vizuri pia ukatuonesha hii hapa mad ndefu, hii hapa ni natural mad, hii hapa ni mad ile secondary mad. Kwa hiyo jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus inshallah. Tufanye mazoezi sana. Usisahau kushare video hizi na wale wapendao. Tunajua kwa kipindi hichi tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna wengine watakuja kufuatilia hizi video, itakuwa miezi mingi imepita na miaka mingi huko mbeleni. Kama unavyoona wasanii wanavyoweka miziki yao, hata wakifariki hapo, unapoweka jambo la uovu basi na ule uovu wale wote watakaokuja kufuata na wewe kule wakisherehekea, wakiendelea kufanyia kazi ule uovu, basi inarudi katika akaunti yako. Kwa haya mambo ya kheri sio mambo ya kupitwa mmoja wetu. Kwa hiyo tujitahidi kushare kwa wingi, na sisi wenyewe tujitahidi kusoma na tuwasomeshe pia wenzetu. Ndio maana tunataka hizi ahkam kila mmoja aweze kuzijua ili amfundishe mtoto wake. Wewe mama, beba ujira wa kumfundisha mtoto wako Qur'an, utakuja kufaidika sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria kila ile herufi atakayosoma mtoto wako, ujira wake uko vipi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ile hadithi amesimulia Abdullah ibn Mas'ud, kwamba ukisoma herufi moja basi unalipwa 10 mfano wake. Allahu Akbar. Na katika haya mambo ya kheri unapokuwa unafanya zaidi, hasa katika miezi matukufu haya, ujira Allah anauzidisha kuanzia mara 10 mpaka mara 700. Kwa hiyo ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika.